Kufunguliwa kila mapepo, kila toka, toka kwa maisha, toka, toka kwa maisha yake, mafanikio yao.
Rakatatata. Kuna moto wa Yesu unatembea. Kuna moto wa Yesu, afya yako itafufuka.
Haleluya. Basi neno la Mungu inasema hivi, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi jambo la kwanza tunastahili kujua kwamba Mungu akiwa upande wetu, hakuna yeyote ambaye anaweza kuwa juu yetu. Yaani hakuna yeyote anaweza jiinua kinyume kwa maisha yako akafanikiwa, manake Yesu ako upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni waganga, hata kama ni wachawi, wafunga majini, hawawezi kupata nafasi kwako, hawawezi wakakuwa juu yako, maana Mungu yuko upande wako. Hawawezi wakafanya kitu chochote kiovu kwako kikafanikiwa, maana already Mungu yuko upande wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wengi hufikiria ni kama Mungu hawezi tetea watu wake. Wengi wanafikiria Mungu hawezi akawapigania. Basi ni kumaanisha wakitishwa kidogo wanakimbia kwa waganga, wanakimbia kwa hao wachawi ama hao wafunga majini, wanakimbia Freemason ama Illuminati, wakatafuta usaidizi kule, wakasahau ya kwamba Mungu hako juu ya kila kitu, hakuna kitu kiko juu yake. Basi akiwa naye upande wako, hakuna jambo lolote ovu linaweza pata nafasi katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukitembea na Mungu, shetani atajiinua, lakini hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maadui watajiinua, lakini hawawezi wakafanikiwa kwa maisha yako, maana Mungu yuko upande wako, ama Yesu Kristo mwana wa Mungu ako pamoja nawe na kwa upande wako. Haleluya. Mstari wa 32 unasema hivi: yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili ya sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Bwana bariki maandiko yake. Basi ule ambaye alitukomboa kupita kwa mwana wake, yule hakuspare mwana wake, but he delivered him up for us all, akamtoa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa freely ili tupate kupata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jambo gani lile ambalo hawezi akatupatia free? Neno la Mungu linasema hivi, how shall he not with him also freely give us all things? Kama alitupa mwana wake, vitu gani zingine hawezi akatupatia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake wengine wanakimbia, wanamwacha Mungu kwa sababu ya kukosa kitu fulani ulikuwa unahitaji kwa maisha yako. Hata sio vitu vyote, vingine uko navyo, lakini kuna mmoja imekosekana. Unaona mtu anamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata hicho kitu kimoja ambacho unahitaji, hayo mambo unahitaji kwa Mungu, kwa sababu hujayapata unamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama alimtoa mwana wake wa pekee, ni jambo gani lingine ambalo hawezi akatupatia? Kama ni kazi anaweza akakupatia. Kama ni familia anaweza kukupatia. Kama ni watoto anaweza akakupatia. Huyo Mungu anaweza akakupatia chochote unachohitaji.
Lakini kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama wanadamu tunataka mambo ifanyike haraka haraka. Kama ni kazi pate haraka, kile unahitaji upate haraka. Na hapo ndipo shetani anapata nafasi, anaanza kukuhubiria, anakwambia hapa haupati kile unahitaji, hapa haupokei kile unahitaji, basi enda kwa mganga akuharakishie, enda kwa shetani akaharakishe. Basi unapata ya kwamba kwa ajili ya kupata kazi tu umejitenganisha na Bwana. Kazi imekutenga na Bwana Yesu Kristo ambaye ako upande wako, ambaye ana uwezo wa kupigania, ana uwezo wa kukutetea, yeye ambaye anaweza akakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kitakutenga, kinaweza kukutenga na Bwana Yesu Kristo, Mungu wako ambaye anakupenda hivi? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema namna gani? Mstari 33. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wako, hata mashtaka yakipelekwa, Mungu hawezi akayapokea, kwa sababu hako upande wako na wewe uko upande wake. So long as hufanyi kile ambacho akistahili, wengi watajiinua kupeleka mashtaka, lakini yatakuwa ya bure, maana Mungu ako pamoja nawe. Mashtaka inayopelekwa haiwezi kukutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamepeleka mashtaka labda kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu uliokoka, wakapeleka mashtaka, wakasema huyo mtu ameingia kwa makanisa ya mapepo. Wakapeleka hata mashtaka kwa Mungu, wakaenda wakapiga magoti, na wewe uko upande wa Yesu Kristo. Hayo haiwezi kukutenganisha na Bwana Mungu wako. Sema amen. Kuna watu wengi walikuwa naomba wakipeleka mashtaka, wakitushtaki kwa Bwana Yesu Kristo, wakasahau Yesu Kristo hako upande wetu na sisi tuko upande wake. Na neno la Mungu linauliza, ni nani atatutenganisha na huo upendo? Ni nani atatutenganisha na Bwana Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Wanapeleka mashtaka, wanasema hawa watu wanafanya hivi na wanafanya vile, mashtaka ya uongo. Hawa watu wanaabudu shetani, mashtaka ya uongo. Hayo mashtaka haiwezi kasababisha tukatengana na Bwana Yesu Kristo. Mashtaka yao ni bure, manake Mungu hawezi akatuacha. Hivyo nakwambia kwamba mpendwa, wakati umeokoka na unasimamia Mungu, hao wanaopeleka mashtaka ni bure, manake hawatakutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo, hawatakutenganisha na Mungu wako. Wataongea, watakulaani, watatamka kila aina ya maneno kwa ajili ya kukushusha, lakini Yesu atakuwa upande wako. Yesu atasimama na wewe. Wataenda kwa waganga, waende kwa wachawi, waende mahali popote wajuapo, lakini itakuwa bure kwao, maana Yesu hako upande wako na wewe uko upande wake. Basi hakuna jambo linaweza likakutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Nimesikia wengi wakisema ya kwamba ati tutaomba mtu fulani ifanyike hivi na hivi. Kwanza chunguza upendo wake na Mungu uko namna gani kabla hujaingia kwa shida na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameingia kwa shida kwa ajili ya kutamka laana kwa wateule wa Mungu, kwa ajili ya kutamka mambo mabaya kwa watu wa Mungu ambao Yesu anawapenda. Wakasahau hawawezi wakatenganisha Mungu na watu ambao anawapenda. Kwa hii dunia kuna watu Mungu anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anawapenda, anawatakasa wakati kwa mwingine kwa ajili yake akatukuzwe, nao wanampenda.
Sema amen. Nani awezaye kukutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo? Mi nimeona wengine wamejaribu, Bwana Yesu asifiwe, wameongea mabaya kwa ajili ya kanisa, wakasahau hawawezi wakatutenganisha na huo upendo wa Bwana Yesu Kristo. Hawawezi, mashtaka yao ni bure, manake hayana msingi. Bwana Yesu asifiwe. Mashtaka yao ni bure. Wanaosema kanisa itaisha na lazima itaisha, ati Yesu alisema hivyo. Ni Yesu mgani huyo alisema? Huyo Yesu wao ni kama ni shetani. Maana Yesu tunaomjua aliye hai, Mungu tunaomwabudu kwa roho na kweli, ako upande wetu nasi upande wake. Kwa hivyo ni kumaanisha hayo maneno yao yote ni ya bure. Tutazidi kuinuliwa wakiona, tutazidi kubarikiwa wakiona. Na kwambia utabarikiwa wakikuona na macho, utainuliwa wakikuona, maana wamejaribu kukushtaki kwa Mungu ambaye anakupenda na yeye hajakubaliana na mashtaka yao, maana haina msingi na ni ya uongo na ni ya bure. Basi hawana uwezo wa kukutenganisha Bwana Yesu Kristo, na wewe usikubali kusikia maneno yao na ukajitenganisha na Bwana Yesu Kristo. Usisikie maneno yao ukaanza kushikwa na tashwishi, ukaanza kuona ni kama hauko mahali panapostahili. Usije ukakubaliana na maneno yao ya kutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Wewe zidi kusimama na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Manake wataongea, watafanya vile wanavyoweza kwa ajili uonekane hauko pamoja na Bwana Yesu Kristo, ama wapeleke mashtaka wakijaribu kukutenganisha na huyo Mungu anayekupenda hivyo, lakini itakuwa ni bure, manake mashtaka yao yawe ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha usemwe kama usemeki, wacha wakuseme kama hausemeki, manake utakuwa katika ulinzi wa Bwana Yesu Kristo. Wataongea, watakuacha tu ukiendelea, wataongea, lakini Bwana atazidi kusimama na wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikubaliane jambo lolote, mashtaka yeyote ambao unashtakiwa, unaambiwa uko hivi na wewe unajua vizuri hauko hivyo. Unaambiwa wewe ni mwenye chuki na kumbe chuki haiko ndani yako. Unaambiwa wewe sio mkarimu, wewe hauna ukarimu hata kidogo, kumbe haiko hivyo. Hiyo ni mawazo yao, maana walitaka kukunyanyasa na vile walishindwa na kukunyanyasa, basi wakaanza kusema wewe sio mkarimu. Walitafuta vile watakunyang'anya kile umeshika kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulirefuka na ukazuia ukinyang'anywa, wakaanza kusema wewe ni mkono gamu, wewe hauna ukarimu ndani yako. Wakasahau wakati ule uliwasaidia, wakasahau wakati ule uliwapatia, wakasahau wakati ule ulijitolea kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu sahau, wawe mandugu zako, wawe masista wako, hata kuna wakati mwingine wazazi usahau. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wakati marafiki wanasahau. Sijui kama ushaona mtu amesomesha mandugu zake mpaka wakafanikiwa, na mwisho wake ule aliyewasomesha akatupwa, akaanza kuonekana mjinga. Hata wenyewe ndio wanamuuliza, kwani hukujua kujipanga? Bwana Yesu asifiwe. Hilo lisije likasababisha kujitenga na Bwana Yesu Kristo, ama mambo hayo hayawezi yakasababisha yakakutenganisha na Bwana Yesu Kristo. Maneno yao wanaonena haiwezi kafanya Yesu akawa hayuko pamoja nawe. Laana wanaotamka, maneno machafu, mashtaka yeyote, maana neno la Mungu imeuliza ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Mungu anajua mwenye haki ni nani na asiye haki ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeona watu wameacha wokovu kwa sababu ya mashtaka. Wameshtakiwa hata si kwa Mungu, wengine wanashtakiwa kwa familia, kwa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakaacha njia za Mungu kwa ajili ya mashtaka ya wanadamu. Mashtaka ya wanadamu isisababishe ukajitenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 34, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye aliyekufa na akafufuka kwa ajili ya ukombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa neno la Mungu inasema bado ako katika mkono wa kuume na bado anatuombea, anakuombea wewe, anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida? Kuna watu wengine wanatengwa na upendo wa Yesu Kristo na dhiki, shida. Shida imetokea, akakosa kazi, mshahara ikakuwa kidogo, basi akajitenga na Bwana Yesu Kristo, mpaka anauliza ni Mungu gani huyo ambaye hanibariki? Mungu gani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika shida kametokea tu, mtu akakosa kazi, sasa amejitenga na upendo wa Yesu Kristo. Hau hadha, hau njaa, hau uchi, hau hatari, hau panga. Haya mambo yote nimetaja, hakuna jambo linastahili kukutenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Kuwa na njaa haimaanishi Mungu hayuko upande wako. Kukosa kazi haimaanishi Mungu hayuko pamoja nawe. Kukosa kile unachohitaji sana kwa moyo wako kuliko vingine ambazo Mungu amekubariki nazo haimaanishi ya kwamba unastahili ati Mungu hayuko pamoja nawe, mpaka hata we unajitenga na huo upendo wa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo wakati umeacha kuabudu Mungu kwa roho na kweli, wakati umeacha njia za Mungu ukaanza kufuata zile njia unaona ndizo zinazostahili ambazo haziendeshani na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyoandikwa 36, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima kuuawa tu, inamaanisha kwamba wakati adui anapojinua, labda amemaliza biashara yako, adui amejinua, ameomba ruhusa, mambo fulani imetendeka kwa maisha yako, hiyo haimaanishi kwamba unastahili kujitenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Kuonewa kwako hakumaanishi Mungu hayuko pamoja nawe ukajitenge na Bwana Yesu Kristo, ama ukaanza kuona ni kwamba Yesu hakupendi. Bwana Yesu anakupenda. Haleluya. Kuna watu angalia wengine, wakiona vile wamebarikiwa, vile wanainuliwa, wanaanza kujichukia, wanaona ni kama Mungu hawapendi. Mungu anakupenda sana. Ukiwa nayo na ukiwa hauna, Yesu anakupenda. Sema amen. Ukiwa unaonewa, ukiwa hauonewi, Yesu anakupenda. Manake katika mambo yote yanayotendeka, lazima wewe ndiye utakuwa mshindi. Maana aliye upande wako ni mshindi. Lazima utakuwa mshindi. Hata kama mambo yataenda kwa urefu mgani, yakiwa yanakusumbua wewe, mwisho wake, mwisho wa mambo yote utakuwa mshindi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tutashinda hayo mambo yote kwa yeye aliyetupenda. Katika yeye anayetupenda sana tutakuwa washindi katika hayo majaribu, katika hiyo shida, katika kukosa kazi. Haustahili kukubali hizo shida, hiyo kazi ukutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Haustahili kukubali mambo unayopitia yasababishe ukose, ya kutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. 38 inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala juu, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sema amen. Basi unastahili kujua kwamba haya mambo yote ambayo yametajwa hapa, hakuna moja inastahili kukutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Basi mtumishi wa Mungu akajua kwamba haya mambo, mauti wala uzima, wala malaika wenye mamlaka ama wale wanaonekana wenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema pale wala malaika, kuna watu ambao wanafuata malaika na wanasababisha kujitenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Si malaika wa nuru, lakini malaika wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wako wa giza wako. Wakati ule wana wa Mungu walishuka duniani wakatamani kuoa wanadamu, hao ndio malaika walitupwa hapa duniani na wanajibadilishanga kuwa malaika wa nuru lakini wa giza. Wale malaika walitupwa na shetani, manake wakati shetani alitupwa kutoka mbinguni, wakati alikataliwa, alifuatwa na kwota ya malaika ambao walikuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa mtu akasema, nimeacha kanisa nimeenda, atafuatwa na wale wenye giza walikuwa pamoja, hata wafuatwa, watamfuata. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Utaona watu kadhaa wanasema kama fulani ameacha hiyo kanisa, hata mimi siendi. Iko hivyo, ilikuwa hivyo hata mbinguni. Na labda umeacha bure, wewe ndio mwenye makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo imekuwa mara nyingi. Hakuna mahali, hakuna ati kutengana. Malaika Yesu ama shetani alijitenga na Mungu. Alitengwa na Mungu kwa sababu hakutaka kufuata njia za Mungu vile inavyostahili. Mungu akamkataa, na ndiye alikuwa malaika mkubwa, ameongoza wale wengine. Kumbe a quarter of them wako upande wa shetani. Alipotupwa akatupwa pamoja na wao, quarter ya malaika, na wako huku kama pepo. Hao ndio wanaitwa na wale wanabii wa uongo, wanaitanga hao malaika wa giza. Na wewe unafikiria ni Mungu ameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanapenda kuchinja mbuzi ama kondoo kwa ajili ya utakaso, wanapenda kuchinja kuku Wanakwambia lazima uchinje kitu fulani, lazima wakishe candles ili Mungu apate nafasi ya kutenda. Kuna malaika pale wa giza, atashuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Na atafichua huyo malaika wa giza, ataongea. Na wengi wametoka hapa wameongeleshwa na hao malaika wa giza kule nje, wakafikiri ni ukweli kile wameambiwa. Ndio maana wengine huwa na stand na wako na imani hii itatendeka, maana ni Mungu alisema. Kumbe si Mungu, ni malaika wa giza. Wakati mtumishi wa Mungu aliyekuwa anatumika kwa roho na kweli akiondoka kwa uwepo wa Mungu, akiondoka kwa njia za Mungu, malaika wa giza na take over immediately. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu alikuwa na hudumu ya kwamba Yesu ako hapa anatenda, akishaingiwa na shetani, huyo huyo atahudumu tu na malaika wa giza, the same case, na atahudumu vitu opposite, negative, ambayo haitawahi fanikiwa, haitaifaulu in Jesus name, mpaka wakati Yesu atakaporudia watu wake hapa duniani. Sema amen. Haleluya. Malaika wa giza ni hatari, wanaweza kukuondoa katika njia za Bwana. Basi usikubali hao malaika wa giza wakuondoe kwa uwepo wa Mungu, uende kwa wanabii wa uongo, hakwambie kila kitu, useme ni hapa. Ni hapo sasa. Si ati ya kwamba Mungu hawezi ongea. Mungu nena. Kuna siku tulikuwa huduma Saturday na tukaenda pale, Yesu akanitumia kwa ajili ile boma kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kunena, tulikuwa na apostle one, na kila mmoja kuna ile njia wa Mungu anamtumia. Wakati ananitumia, anatumia apostle one pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna dada alikuwa hapo, Mungu akanena nami kwa ajili yake. Nikamwambia Mungu anasema, sitakwambia siri zake, lakini akanipa. Nikimwambia hii, anasema ni kweli. Namwambia hii, anashtuka, anaangalia. Namwambia Yesu amesema mpaka mwisho wake. Sasa tulipomaliza kila kitu tukaomba, Yesu akatenda. Akiwa amekaa akasema amefikiria sana, akijiuliza nani huyo anaweza kuwa alinipigia simu, nikamwambia mambo yake. Haleluya, kwa sababu Mungu ongea. Akasema nilikuwa nashangaa unaingiaje kwa mawazo yangu, unajua kile ninawaza saa hiyo. Ndio akiwaza hivi namwambia Yesu anasema unawaza, kwa sababu Mungu ongea ukweli. Lakini vile vile shetani naye ako na imitators, ako na malaika wa giza ambao kama wewe hauko katika Roho Mtakatifu ni vigumu sana kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutambua malaika wa giza, wakati wote ni wa kutisha, ni wa vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia usipoenda mahali fulani utagojeka, na kweli ukikosa kwenda unagojeka. Roho Mtakatifu hafanyangi hivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa nuru si wa vitisho. Ati ukikosa kwenda kuombea fulani, hiyo ugonjwa nitaeka kwako. Huyo sasa ni malaika wa giza, analazimisha mambo. Na hata ukitaka kujua kwa kanisa kuna malaika wa giza ama ni malaika wa giza, analazimishanga kudumu. Roho Mtakatifu afanyangi hivyo, anakuja kwa upole, na kama hamko tayari kwa ajili yake utamuona. Hana haja na watu, hana haja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umwambia Roho wa Bwana, tuko tayari, tunakugojea. Anashuka, ananena nasi. Ukimwambia Roho wa Mungu sikutaki uhudumu leo, hata anasema asante, niko sawa. Lakini alazimishi, alazimishi. Ni mimi Mungu, kwa nini mnanikataa? No, alazimishi. Anapeleka kwa njia ya upole, njia ya kukanya. Na ukiona roho ambayo inakusifu saa yote haikukanyi kwambie usifuate hii, usifuate ile, fuata hii, Na unajua kweli una makosa, lakini unjaona ukikanywa, ujue sasa hapo kuna shida. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wanapenda ile makanisa, wanaambiwa hata ukifanya dhambi hakuna shida, utatubu tu. Kuna shida, usifanye dhambi ukijua ni dhambi, kuna shida. Sema amen. Basi ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Bwana Yesu? Usikubali hata malaika wa giza wakutenganishe, ama neno la Mungu imetaja tu malaika. Usikubali wakutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo, maana kuna malaika wa giza huwa wanapenda sana kuabudiwa. Usiwaabudu wao, abudu Mungu aliye hai ambaye anatenda mambo makubwa kwako, akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake, ama akiwa upande wako. Hakuna kitu kingine kinastahili kwenda juu yako, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni shida, iwe ni dhiki, iwe ni nini, haiwezi ikasababisha ukawa Yesu hayuko upande wako. Sema amen. Haleluya. Basi neno la Mungu hapo likasema wenye mamlaka wala yaliyopo, yale mambo yako, ile shida labda unapitia, wala yatakayo kuwapo, wala wenye uwezo. Unajua kuna wenye uwezo, uwezo wa pesa, uwezo wa mali, Na hao mara nyingi wanaweza wakakutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Akakwambia kwa sababu akupatie kazi, basi lazima ukubali mambo yake. Anaenda anakuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenye uwezo, hao wenye mamlaka, usikubali wakutenganishe na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote akitaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana Yesu. So Bwana Yesu anatupenda sana. Yesu Kristo anakupenda. Ukiwa na kazi na ukiwa hauna, ukiwa na shida na ukiwa hauna, Yesu anakupenda. Ukiwa na watoto na ukiwa hauna, ukiwa umeoleka na ukiwa haujaoleka, He still loves you. Hallelujah. Usikubali jambo lolote, shida yeyote, kitu chochote kikutenganisha na Bwana Yesu Kristo. Na wakati utakuwa na ule msimamo, basi Isaya inasema nini? Wacha tuende pale kitabu cha Isaya. Isaya 41:13. Neno la Mungu inasema hivi: kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiongope, mimi nitakusaidia. Basi Mungu anasema usije ukakubali chochote kinaweza kukutenganisha na upendo wake. Usikubali jambo lolote likutenganishe na upendo wake, maana anasema atakushika mkono wako, atakusaidia. Haleluya. Kwa hivyo anasema usiongope, pokea ujasiri wa kusimama na Yesu Kristo. Pokea neema ya kusimama na Bwana Yesu Kristo wakati wote, hata kama mambo yanatokea, wewe simama na Mungu tu. Amini Yesu anakupenda, hata kupigania, hata kushindania, hata kama mambo yatajinuaje, wakati wote mwisho wake wewe ndiye mshindi. Haleluya. Hata kama watu watajiinua kiasi gani, hata kama watachukua muda gani bila kukuongelesha, wakiwa wanaongea mabaya, wewe ndiye mshindi. Hata wajiinue kiasi gani, Bwana Yesu atakushindania. Hata hiyo shida, hiyo dhiki, hayo matatizo yanatokea, hata yajiinue kiasi gani, yasikutenganishe na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Endelea kumlilia, endelea kumuita. Anasema atakusaidia, hata kuacha, hata kushika mkono, na hayo maugonjwa itakuwa powerless, hiyo shida itakuwa powerless, hayo mashtaka yatakuwa powerless, hao wanaokulaani laana zao zitakuwa powerless.
Mungu atazidi kukushika mkono, atazidi kukusaidia, atazidi kukupigania na atakuwa pamoja nawe katikati ya hayo majaribu. Atakuwa pale kujitukuza katikati ya hayo majaribu, atakuwa pale hakushike mkono wako, hakutetee, hakupiganie. Hata kama watu watajinua kiasi gani, wewe mwisho wake ndio utakuwa mshindi. Atakushindania na atakuongoza kwa neema yake na kwa utukufu wake. Sema amen. Pokea neema ya ujasiri wa Bwana Yesu Kristo. Amesema usiongope hayo mambo, usiyaongope. Hiyo shida unapitia usiongope. Mwambie Yesu, niko pamoja na wewe. Hata kama haya mambo yametokea, hayo ni nothing mbele za Bwana Yesu Kristo. Manake ako pale akupiganie, ako hapo akushike mkono kwa kila jambo. Watu watajiinua, wataongea, watafanya mambo yote wawezavyo ili uweze kuisha, na kwa sababu wewe uko katika upendo wa Bwana Yesu Kristo, naye atakushika mkono. Watu wataongea, watasema hatufanye kulingana na vile nchina inavyosema, lakini itakuwa maneno yao ni ya bure, maana tunajua vizuri Yesu anatupenda na hakuna jambo linaweza kututenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Maneno yao haiwezi kututenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Facts zao, hayo mambo wanaotazama na wanayaongea, wanawaza ni kama yako ndani yetu, haiwezi katutenganisha na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Maana kuna mtu atakuangalia na awaze na aseme wewe una roho chafu, wewe si mkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mmoja huwa anasema mimi sio mkarimu, na alikuja na roli, tukamweka kwa nyumba, akapikiwa na mke wangu, akafuliwa nguo, akafanyiwa kila kitu, akalishwa, akanyolewa, akavalishwa, hata akienda nyumbani anapewa shopping, na bado anaongea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Si hata uangalie kile kizuri kilifanywa na ujue haya mengine labda ukuenda kwa njia stahili. Wakati ilifika wakati hakatamani kuninyanyasa ama kutunyanyasa, tukakataa. Sasa hapo ndio inasemekana sisi si wakarimu. Sema amen. Usikubali mtu akunyanyase ndiposa aseme wewe ni mzuri. Kataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. We simama na Yesu ambaye anakupenda, ambaye anakutetea, ambaye anakupigania. Wachana na mambo ya wanadamu, manake hata ukifanya mazuri aje, mwisho wake watakulaumu, mwisho wake watakunenea, mwisho wake wataongea mambo mabaya, na hayo yasije yakasababisha yakakutenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Kuwa na msimamo. Hata mzee wako, hata mke wako asisababishe ukatenganishwa na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Hata wazazi wako, hata mandugu zako, masista wako wasije wakasababisha ukatenganishwa na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Maneno yao, laana zao hazitakutenga na upendo wa Yesu Kristo. So long as wewe unasemwa kama usemeki. Haleluya. So long as unafuata njia za Mungu katika roho na kweli, huyo Mungu atakutetea, huyo Yesu atakupigania, atakuwa pamoja nawe. Watagojea kuanguka kwako, lakini utakuwa unazidi kuinuliwa. Watagojea uishe, lakini wewe unafanikiwa. Sio neema itawale juu yako kuanzia siku ya leo. Bwana Yesu akakutetee, Bwana Yesu akakupiganie, akakushike mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko hapa. Nyenyekea kwake na muahidi ya kwamba hakuna jambo litakutenga na upendo wake. Hakuna jambo utakubalia likutenge na upendo wa Bwana Yesu Kristo. We mwambie Bwana, niko hapa sasa, niko hapa katika upendo wako Yesu Kristo. Mwambie Bwana, niko hapa. Wachawi hawatasababisha Nijitenge na upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ama usiruhusu jambo lolote lisababishe utengwe na upendo wa Yesu. Karibia hapa mbele, kimbia hapa mbele, tuombe pamoja. Njoo hapa mbele, tuombe pamoja. Kujeni hapa mbele, tuombe pamoja. Yesu atatenda kwa ajili yenu. Mwamini Yesu tu. Mwamini Bwana Yesu Kristo. Mwamini Yesu anaweza. Hiyo shida haina uwezo wa kukutenga na Bwana Yesu Kristo. Maneno yao haina uwezo ya kukutenga na Bwana Yesu Kristo. Mashtaka yao, maana watakushtaki kwa Mungu, watasema oh, angalia fulani, angalia fulani Yesu. Hata hiyo mashtaka yao haitakutenga na upendo wa Bwana Yesu Kristo. Nawe make sure upande wako unafuata njia za Mungu katika roho na kweli, unasimama katika njia zake, katikati yayo majaribu, katikati hiyo shida, make sure umesimama katika njia zinazofaa, na maneno yao yatakuwa ni ya bure. Neno la Mungu ndio litakuwa la haki, ndio litakuwa linafaa kwako wakati wote. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru. Asante Bwana, hakuna jambo tutaruhusu litutenge kwa upendo wako Bwana Yesu Kristo. Hata kama mambo yatatokea namna gani, tutazidi kukuita, tutazidi kunyenyekea, maana wewe ndiye Bwana, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio tunaokutegemea siku zote za maisha yetu Bwana, wakati wote tunapokutumikia, siku zote ambazo utatuweka hapa duniani tukutumikie, wewe ndio tegemeo letu Bwana. Tunakugojea Bwana, ukatende mambo makubwa, kafungue watu wako na ukatende Bwana Yesu Kristo. Tuko hapa tunanyenyekea, tunakuabudu, tunainua jina lako teule. Upendo wako ni wa kipekee. Kwa hakika upendo wako hakuna yeyote anaweza kuondoa. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa neema yako Bwana. Tenda kwa ajili ya kila moja katika nyumba yako, na kuita Yesu na kukaribisha Roho Mtakatifu. Sikia kilio cha wana wako Bwana, na ukatende, maana umesema hakuna jambo linafaa kututenganisha na upendo wako. Nasi tukasema hata kama ni shida, hata kama ni kunenewa, hata kama ni mambo imetamkwa ya uongo kwetu, haitatutenganisha na upendo wako Bwana Yesu Kristo. Tazidi kusimama katika njia zako na kuomba ukatusamee dhambi na makosa, tukazidi kusimama katika njia zako, katika upendo wako Bwana. Unasema utatutakaza dakika kwa ingine kwa ajili yako Bwana, utatuwezesha kukalia utakatifu wako Bwana, na ukasema wenye haki wako hautawaacha kamwe wateseke ama wahangaike, bali utawalinda, utatupigania. Umesema ya kwamba kila jambo unaweza tupatia, kama umetupa mwana wako wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu, ni kitu gani kingine huwezi ukatupatia? Ni kitu gani kingine huwezi ukatupa? Unaweza ukatupa amani, unaweza achilia upendo, unaweza ukatupatia baraka zetu za kila aina jinsi upendavyo Bwana, kwa nguvu zako Yesu. Asante, asante Yesu. Inua mikono yako Bwana, nakuita kwa ajili ya kila moja. Naenda kuharibu kazi yote shetani, kila mapepo, kila majini, maroho machafu yamekuwa kichinua kwa ajili ya watu wa Mungu, na yashika mateka, na yateketeza kwa moto, na yatupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, naangusha utawala wa shetani. Maroho machafu yamekuwa kichinua kinyume na wapendwa, yote yakutane na moto, yakakutane na moto, yakachomeke, yakaangamie na kuteketea kwa Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka ukombozi, ninatamka kufunguliwa. Neema ya Yesu ikatawale, nguvu za Mungu zikatawale. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Natamka ukombozi, natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru. Kila maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakachomeke, yakachomeke, yakaangamie, yakaangaike katika jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, naangusha utawala wa shetani. Kila maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakachomeke, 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 yakaangaike. In the name of Jesus. Kila maroho machafu yamekuwa yakijiinua, chomeka, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka. Achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao. Wachawi na waganga, wafunga majini, wote walikuwa wamejiinua kinyume na baraka za watu wa Mungu, yakachomeke sasa. Maroho machafu yalikuwa yamejiinua kuzuia mafanikio na kuinuliwa kwa watu wa Mungu, yakachomeke, yakachomeke. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anapokea ukombozi, kuna mtu anawekwa huru sasa, kuna mtu anakombolewa. Yesu anakutembelea, Yesu anakutembelea siku ya leo. Pokea baraka zako, pokea mafanikio yako, pokea kuinuliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho machafu yaliyojiinua, achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao, achilia kuinuliwa kwao. Kila attack zote za wachawi, waganga, wafunga majini, toka kwa maisha yao, toka kwa anga yao. In the name of Jesus, natamka ukombozi, natamka kuwekwa huru. Kila attack zote za wachawi, waganga, toka kwa maisha yake, toka kwa yundada, toka kwa anga yake. In the name of Jesus, in the name of Jesus, natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru, natamka kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka ukombozi, toka kwa anga yake, toka kwa yundada, toka kwa maisha yake. Toa yote sasa, toa yote sasa, toa yote sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toa yote uliweka kwake, kila mapepo, kila maroho yakachomeke, yakachomeke, yakaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila attack zote zikaondoke in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila maroho machafu yamekuwa yakitumwa na kujituma, chomeka, chomeka, achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao. Kimbia ukienda, kimbia ukienda, achilia, achilia baraka zao. Fungua mahali ulifunga, fungua, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, ukiachilia, ukikimbia kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nimetamka ukombozi, nimetamka kufunguliwa kwa ajili ya kila moja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimetamka ukombozi wa kipekee in Jesus name, total deliverance. Amen.